Mambo vipi?
Safi kabisa ndugu yangu, habari?
Salama. Mimi napenda kwanza nijue kile ambacho mnakifanya. Kifupi tu nione, yani hata watazamaji wa Busokelo TV pia waone kile ambacho mnakifanya. Mimi nawakabidhi mic dakika sekunde kadhaa tu watu wa Busokelo TV waone nini ambacho mnakifanya.
Gwe Kilefwa.
Naam babu.
Gwe nkomere mami simuti babu kuni homa jongire.
Nunkomere mama.
Nkomere mama muti homa kuno babu jongire.
Leka nunkomere.
Hivyo yani.
Ndo vitu ambavyo huwa tunavifanya, ndo comedy yetu ya sauti sana sana. Ndo vitu kama hivyo yani.
Kwa nini wewe ni Clever na huyu ni Babu?
Ni jina tu la uigizaji ambalo tulilipendekeza kwamba liwe hivyo, huyu awe kama babu yangu, mimi niwe kama mjukuu wake, ambapo mjukuu wake naitwa Clever. Kwa huyo anaitwa Babu Clever, mimi ni Clever. Ni jina la uigizaji tu.
Na sanaa hii ya uigizaji nyinyi Babu Clever mmeianza lini na pengine nani aliwashawishi hasa kufanya sanaa hii ya uigizaji?
Sanaa ya uigizaji sisi tulianza ilikuwa 2017 na sio kwamba kuna mtu alitushawishi. Sisi tu sanaa ni kama ilikuwemo ndani yetu, tunapenda kufanya sanaa na tukakutana, tukakuta mawazo yanaendana na tukakuta tumefanya kitu namna hiyo, mambo yakawa yanaenda.
Sanaa hii inawasogeza kutoka mwaka 2017 mpaka leo
Tunaona mwanga mbele kwa sababu tumetoka sehemu moja tunaenda sehemu nyingine, bado tunaona milango mbele yetu.
Na labda mmeshawahi fanya kwenye tamasha kubwa sana mbali na hili.
Ndiyo, tumewahi.
Tamasha gani?
Tamasha la tu wanatuchukuaga kwenye kumbi za harusi, huwa tunafanya hizo nani, tunaenda wanatualika kwenye maharusi.
Mpaka sasa Babu Clever ina management?
Hapana, nitakuwa ni muongo, bado tunajimanage sisi wenyewe.
Na nyinyi wenyewe mnajimanage.
Yeah.
Na labda toka mwaka 2017 mpaka leo pengine mmeshawahi tengeneza hata kipande CD ama sauti ambayo mkaisambaza kwa watu wakaona nini ambacho Babu Clever wanakifanya?
Vipo viclip ambavyo tumevitengeneza kupitia, lakini ni vya sauti, sio video, ni sauti tu, vipo vimesambaa sana.
Mnafikiria nini sasa kufanya kuvigeuza kuwa kwenye video na mwisho wa siku mkatafuta watu ambao wakawasaidia kusogeza mbele sanaa ya uigizaji na hususani kwenye comedy ina soko sana. Nini mnakifikiria kuhakikisha pengine mnaweka kwenye mfumo wa video na watu wakaona wakatazama?
Tunatamani sana kufanya hivyo na ndo wazo ambalo lipo, na kikweli ni kwamba tume mambo tu ya hali ya uchumi, lakini tunatamani sana tufanye kwa namna ya video kwamba watu wafahamu kwamba ni akina, kwa sababu comedy zetu kwa njia za sauti zimesambaa sana, ila mtu kujua kwamba ni sisi inakuwa ni shida kidogo, ila kiukweli tumetambulishwa sana na Babu Clever, imetambulisha sana.
Kiufupi tu tuseme familia kwa kweli wanatupa support, wanatukubali. Japo ndo hivyo kama tulivyoeleza kwamba hali ya kiuchumi tunashindwa kusogea mbele sana kulingana na uchumi ambao upo, ila jamii inatukubali kwa kazi yetu ambayo tunaifanya.
Shemeji anaonaje babu anavyokuona unafanya hizi issue, anafurahia?
Anafurahia sana tu na ana support kubwa sana.
Na nimesikia umeoa.
Ya, na mke ndio na mtoto mmoja.
Na hongera sana.
Asante.
Na Clever, kwa upande wako shemeji analichukuliaje hili?
Kwa kweli mimi bado sijaoa. Bado sijaoa.
Lakini shemeji yupo.
Yupo, yupo shemeji, tuseme mke mtarajiwa yupo.
Sisi tunatokea Mwakaleli Busokelo, kata ya Mpombo, kijiji cha Lusanje, ndiko tulikozaliwa. Lakini kutokana na majukumu ya hapa na pale, basi tuna movement kama hivyo, unakuta tuko Kisiba, mara wapi Mbeya, hivyo yani. Yeah.
Mtu anataka kuwapata Babu Clever, anataka mawasiliano yenu wapi mnapatikana kwenye sherehe yake, atamani muende mkachekeshe siku ya harusi yake, ili anapokwenda honeymoon na mkewe basi wewe wana furaha ya kutosha. Anawapateje kupitia mawasiliano yenu?
Kutupata kwa mawasiliano anaweza akatumia simu, akatupigia simu, labda kama tutaje namba. Namba kwa mfano ya Clever, namba yangu mimi ni 0757 42 86 02. Hiyo ananikuta tu hewani muda wote.
Na wakati huo babu pia mawasiliano yako inawezekana wakati huo anatafutwa Clever hapatikani hewani, babu pia una mawasiliano yako.
Yeah, ni 0753673325.
Nimesema kwa mfano Babu Clever, babu pamoja na Clever, tunataka mzungumze kidogo tu kwa mtindo wa maigizo yenu kuhusiana na Busokelo TV. Nini mtakifanya? Nyinyi ni wabunifu mnajua. Sisi tunataka mtufanyie kidogo tu kuhusiana na Busokelo TV, kazi kwenu.
We Klefwa, ujibwene Busokelo TV buno jikubone simbombo kanuni.
Naam babu. Nje bwene babu, mbabwene na wasanii mura vingi we nunu.
Bingi wamebora vyabo vinang'ara, umevibona?
Nimeviona, napenda usanii na mimi nitaonekana babu, napenda.
Watafute Busokelo TV. Oho.
Tamani wanisaidie nifike, yani nionekane na naipenda hiyo.
Ndo kasi yao watakufikisha mjukuu wangu, sijali. Busokelo wapo kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya watu wa Busokelo na wengine wote wanaohitaji msaada kama wewe. Oho.
Angu hovoka babu.
Utafurahi sana mwanangu. Mungu akusaidie ukutane nao hawa Busokelo TV.
Aya babu, nyiputo si yako.
Nitakuwa na kuombe usiku na mchana. Oho.
Asante sana mtazamaji wa Busokelo TV. Mimi niko hapa Kisiba leo na nimekujuza mengi sana, na mbali ya hayo mimi nimefurahia sana hichi kitendo cha kuwa na watu wa stand up comedy. Babu Klefwa, jina moja la kufikirika sana, akaitwa Babu akaitwa Clever, huwezi amini.